Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa kwa kipindi kile, mimi nilikuwa naona kwa sababu kipindi kile Aslay anatoka walikuwa wakina Dogo Janja, wakina Young Dee, wakina nani na wengine wengine.
Ujanja, Young D.
Mimi sikuwepo huko kwenye huo ushindani, lakini kwa watu wa kuimba hao wengine walikuwa upande wa kurap ni hip hop, lakini Aslay peke yake ndio alikuwa anaimba. Mimi siwezi kumfananisha na mtu yote kipaji chake na uwezo wake wa kuimba. Yaani yeye ni namba moja mpaka sasa.
Na pia ni moment gani ambayo unaikumbuka kwa Aslay ambayo mshawahi kushare pamoja baada ya kuingia kwenye kundi la ya Moto Bendi?
Ni mtu smart sana. Kipindi sisi tunajiunga ya Moto Bendi, yaani tunajiunga mkubwa na wanawe, Aslay alikuwa tayari kashafanikiwa. Na yeye ndo alikubali kujoin na sisi ambaye hatujawahi kuonekana kokote, tukaanza upya kuitambulisha ya Moto Bendi mpaka ikawa kubwa. Huo ni moyo namba moja ambaye nilimuona jamaa smart sana. Angekuwa mwingine kwa maisha sasa, ukishakuwa mkubwa kwenye mziki, alafu uambiwe bwana, hebu anza upya kuimba bendi na wasanii ambao hawajulikani, sio rahisi mtu kubali. Hata mimi inawezekana ingekuwa ngumu sana kukubali kwa sababu watu washanijua kama mwenyewe solo, afu leo niunganishie watu wengine nifanye nao nisije, lakini yeye alikubali kufanya na sisi na tukaenda, ya Moto kawa kubwa. Lakini kipindi tunaishi pale kabla ya Moto hajatokea, alikuwa smart sana, ni mtu ambaye alikuwa anatusupport kwa namna yote, kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshaanza kupata hela, sisi tulikuwa hatujapata hela. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anatupush vidogo vidogo, yani unajua kuna hela ndogo ndogo zile, akifanya show akija lazima tukumbuke wanaye. Oya mwanangu, shika shika. Kwa hiyo ni mtu mmoja mwenye moyo binadamu, yani ana moyo wa kibinadamu. Smart sana Aslay.
Na ni tukio gani ambalo unalikumbuka sasa ambalo lilifanya wewe kama Beka kuingia kwenye muziki kwa Aslay?
Hamna tukio ambalo linifanya mimi kuingia kwenye muziki. Mimi muziki ni talent. Mtu yote anaye unamuona kwenye muziki, wengi ni talent. Yani mtu anakuwa na muziki upo kwenye damu, anapenda kuimba. Kwa hiyo akiamua kukoma nao unamfikisha sehemu. Kwa hiyo mimi muziki nilikuwa naupenda before, nikapambana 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 mpaka nimejikwamua kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo hakuna tukio ambalo linifanya mimi niingie kwenye muziki labda kwa sababu nilimuona nini. Mwenyewe nilikuwa na talent. Lakini kuna kitu kilinipush zaidi. Kuona Aslay ametoka afu mtoto mdogo amekuwa star, vitu kama hivyo, nikaona inawezekana tu mtoto kwa sababu kipaji ninacho. Kwa hiyo kikubwa nitafute channel ya kuweza kufanikiwa watu wanione.
Siku kama ya leo unatamani nani angekuwepo katika siku ya miaka 10 ya Aslay? Kwa ninyi ambao viongozi ambao alishakuwasimamia labda before,
Mimi natamani viongozi wote ambao tusimamia wangekuwepo leo hapa. Sisi tumesimamiwa na viongozi wengi tofauti tofauti. Watu hawajui, watu walikuwa wanajua sana sisi tunafanya kazi na Chambuso na Mkubwa Fella, lakini sisi tunafanya kazi hadi na Babu Tale. Na wapo wengi walitusupport. Kwa hiyo mimi nilitamani siku leo kuona watu wote hao. Sio hao tu. Nitamani kuona hata wasanii wengine wengi ambao wapo wangekuja kwa sababu ni jambo kubwa. Jamaa akajitoa kaamua kufanya jambo kama hilo ni kubwa sana kwa sababu wasanii wapo wengi na hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo anastahili pongezi na support pia. Kwa hiyo nilitamani kuona wasanii wengi tumejumuika hapa kumsupport.
baada ya kusikia kwamba Aslay anafanya tamasha kama ile ya kutimiza miaka 10, labda aliongea labda na Mbosso, maana sasa hivi kwenye Wasafi Festival, labda aliongea naye kuja kusupport siku kama leo.
Sasa mimi hilo siwezi kujua kwa sababu hii issue ni ya Aslay na Aslay ana uongozi wake saizi. Kwa hiyo swala la kucheki wasanii na watu wengine kualika ilikuwa ni jukumu lake yeye na uongozi wake. Mimi yeye ndo kanipigia simu. Alafu baadaye akanitupa kwenye uongozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasiliana na uongozi na mimi pia nikawatupa kwa uongozi wangu. Kwa hiyo uongozi ulikuwa unawasiliana kuhusu sisi kufika hapa kusupport. Lakini nafikiri amewaalika na wasanii wengine tofauti tofauti. Sisi ambao tulifanya nao kazi na wengine waliokuwa nje ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo nachofikiri mimi, kafuata taratibu zote na kawaalika wasanii wote. Kama mtaona wasanii wanakuja hapa, hamna mtu ambaye kaja mwenyewe, lazima akapewa mwaliko. Kama watu hawajafika, inawezekana hawajafika kwa sababu zao za msingi, kwa sababu unaona saizi matukio yako mengi, hususan siku ya leo kuna matukio mengi. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea hilo la watu wengine. Yeye mwenyewe nafikiri anaweza kaliongelea alowaalika wamefika au hawajafika, na kama hawajafika kwa sababu gani hivyo.
Kuna interview fulani ambayo ulifanya hivi karibuni ukasema kwamba show za Chaka tu Chaka zinalipa sana. Ndio kwa kweli naona kama mzoefu kwenye show za Chaka tu Chaka, hebu tufafanulie why show za Chaka tu Chaka zinakuwa zina faida kubwa sana.
Mimi sio mzoefu sana kwenye show za Chaka Chaka, lakini nimefanya kwa namna moja au nyingine. Ni show ambazo zina mafanikio makubwa sana kuliko watu wanafikiria huku mtaani. Ukizungumzia mtu kama Nay wa Mitego, kwa 90% mahela yake mengi nafikiri anayapata huku. Watu wana define vibaya hiyo jina la Chaka tu Chaka, lakini Chaka tu Chaka ni show kama show zingine, kwa sababu unaenda kuimbia watu wale wale ambao wanaimbiwa na wasanii wengine Kwenye mastage makubwa. Tofauti yake labda kule kunakuwa hamna stage kubwa, mataa manini, vitu kama hivyo. Lakini watu ni wale tena, inawezekana kule kuna watu wengi zaidi hao wanaoingia watu. Na watu wanalipa hela nzuri kule. Kwa hiyo ni show nzuri na zina maokoto makubwa sana. Ndio maana unakuta watu wanaishi, wanaendelea kufanya muziki, wanaendelea kufanya vitu.
Unaona mimi kwa siwezi.
Ah, nishachoka hapa.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,